UTT AMIS tunafungua programu yetu nzuri ambayo imelenga kuwafikia Watanzania kwa upana zaidi, programu ambayo inaitwa Kijiwe Mchongo na UTT AMIS.
Kampeni hii tutakuwa tunaita Kijiwe Mchongo. Sasa Kijiwe Mchongo ni nini? Kwa maana kwamba tumeona kwamba tunataka tuwafikie Watanzania wote kwa ujumla popote pale walipo kupitia majukwaa tofauti tofauti kama vile YouTube, Insta, pengine hata kwenye redio na kadhalika. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri kwa sababu UTT ni taasisi ambayo ilianzishwa ili kuweza kumsaidia mtu mwenye kipato cha chini kabisa, yule ambaye ni wa chini kabisa, cha kati na cha juu, waweze kukutana sehemu moja kupitia UTT na waweze kupelekwa kuwekeza kwenye masoko ya masoko ya fedha. Nikizungumza masoko ya fedha nazungumza kwamba masoko ya mitaji na masoko ya pesa. Namtambulisha kwenu Ali Upuju, atakuwa ndio nahodha wa Kijiwe Mchongo na UTT AMIS.
Katika hii kampeni tunawahamasisha wananchi mbalimbali wachangamkie fursa kwa sababu ukiwekeza na UTT ni kwamba umewekeza sehemu salama. Uhakika ukipata pesa yako pale unapohitaji kama alivyosema mkurugenzi, ni wa uhakika. Pia kuna faida nzuri ambayo huwezi kuipata kwenye masoko mengine ya fedha hapa nchini, na pia usalama uko hali ya juu. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wachangamkie fursa, waje wawekeze na UTT wakuwe nasi.
Faida ni mpaka asilimia ngapi?
Kwanza kwenye masoko ya mitaji na fedha tunasema na dhamana ni kwamba faida inategemeana na hali ya soko. Lakini kwa wastani mifuko yetu imekuwa ikifanya vizuri na faida imekuwa sio chini ya asilimia 12 kwa mwaka. Lakini inaweza ikabadilika kulingana na hali ya soko, inaweza ikazidi kidogo au inaweza ikawa katika hiyo hali ambayo nimeisema.
Kiwango cha chini cha uwekezaji.
Kila mfuko una kiwango cha chini cha kuwekeza, lakini kama alivyosema mkurugenzi ni kwamba ule mfuko ambao wenye kiwango cha chini kabisa cha kuanzia ni shilingi 10,000 na uwekezaji unaongeza shilingi 5,000 au zaidi.